Yes, okay, ni katika breaking news kutoka kule nchini Tanzania, ambapo hii ni Tume ya Haki za Kibinadamu na Utawala Bora THBUB imeweza kumkuta na hatia ya matumizi mabaya ya madaraka mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda aliyeagiza mwananchi mmoja kukamatwa na kuwekwa rumande saa 96 bila kufunguliwa mashtaka. Pia imesema Makonda alipoitwa mbele ya tume kuwasilisha utetezi wake alikaidi. Hayo yamesemwa leo siku ya Ijumaa Julai 19, 2024 jijini Dodoma na mwenyekiti wa THBU Jaji mstaafu Mathew Mwaimu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na utawala bora wa mwaka 2022 2023. Amesema kuwa tume ilipokea malalamiko dhidi ya Makonda katika uchunguzi wa kutoa amri ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya mahabusu za polisi mkazi mmoja wa Arusha hakuweza kutajwa jina. Amesema tume baada ya uchunguzi imebaini amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa na utaratibu ulioainishwa kisheria wa utekelezaji wa mamlaka hayo, na kwamba mwananchi huyo hakuwa muhusika wa madai ya msingi ambayo Makonda aliyatumia kushughulikia suala lililokuwa mbele yake. Na ilibainika pia kuwa mkuu wa mkoa huyo alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika suala ambalo lilipaswa kuweza kufuata mkondo wa kisheria wa kimahakama, kwa kuwa madai hayo yangeshughulikiwa kama shauri la dawa. Na amesema Jaji Mwaimu. Aidha, hata kama kulikuwa na viashiria vya makosa ya kiaina makosa ya kijinai, njia sahihi ingekuwa ni kuielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Hivyo amewataka viongozi wa umma kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wote wanapotekeleza majukumu yao na si kujichukulia sheria mkononi. Jaji Mwaimu amesema tume pia imebaini kutozingatiwa kwa haki za mtuhumiwa kwa kuwa mahabusu kwa saa 96 sawa na siku 4 bila ya kufunguliwa mashtaka. Na pamoja na kuitwa kutoa maelezo mbele ya tume ili kuwasilisha utetezi wake, mkuu huyo wa mkoa Makonda alikaidi kufika mbele ya tume, amesema Jaji Mwaimu. Amesema lakini hilo halikuweza kuzuia tume kutekeleza majukumu yake kwa sababu ni taratibu tume inapowaita wahusika katika kutoa ile haki ya kusikilizwa kwamba mtu ametoa. Kwa hiyo tume ni lazima itoe fursa ya wewe kusikilizwa pia, amesema kuhusu tuhuma zinazokukabili. Na kwa hiyo ukikataa kufika mbele ya tume na kutoa maelezo haituzuii tume kuendelea kufanya shughuli zetu na kukamilisha uchunguzi, amesema Jaji Mwaimu. Pia jitihada za Ngosha TV kuweza kumpata Makonda kwa simu yake ya mkononi haikupatikana na kujua kwa nini hakwenda na kuhusika kuhusu tukio hilo tajwa. Jaji Mwaimu amesema katika kipindi cha mwaka 2022 2023 tume imepokea mamlaka 1524 ambapo alihitimisha jumla ya mamlaka 789 na kufanya malalamiko yaliyoendelea kuanzia Julai 1, 2023 kuwa ni 885. Na katika hatua nyingine, Jaji Mwaimu amesema uchunguzi dhidi ya madai ya mbunge wa Babati CCM Pauline Gekul na wenzake kudaiwa kuwafanyia vitendo vya ukatili na udhalilishaji vijana wawili waliokuwa wafanyakazi wake hayakuweza kuthibitishwa. Na amesema tume hiyo ilifanya uchunguzi wa tuhuma hizo zinazodaiwa Kufanywa na Gekul aliyedaiwa kutenda kosa hilo Desemba 2023 kwa heshima kwa Hashimu Filimoni na Michael Marishamu kwa kuwaingizia chupa sehemu ya haja kubwa ili waseme ukweli kuhusu kumwekea sumu kwenye chakula na kuweka vitu vya uchawi kwenye hoteli yake ya Paleli Lakeview, Paleli Lakeview, mambo ya Sangoma. Hivyo mwenyekiti huyo amesema baada ya uchunguzi tume kwa kuzingatia maelezo ya watu mbalimbali waliohojiwa na vielelezo ambavyo tume imevipatia haikubaini suala hilo kufanyika. Hata hivyo, tume ilibaini walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na mamlaka pia na mlalamikaji kuhusu tuhuma za kutoa kumwekea sumu ni Pauline Gekul pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake na hivyo kusababisha walalamikaji kukosa haki yao ya kuwa huru, amesema Jaji Mwalimu. Okay, basi na katika kurasa hizi tukipita pita kule mitandaoni watu wameweza kutoa komenti mbalimbali kuhusu hili swala la kutumia madaraka Paul Makonda. Watu wameweza kutoa hizi comment zao mbalimbali, kama wanaitwa ni bwana Carlos the Jack, huyu anasema nitasimama na Makonda, Makonda ni Trump wa Tanzania. Okay, naam, huyu naye wanamuita Mr. Mutu. Mr. Mutu anasema hizo tume utakuta wanalipana posho kujadili. Aha, okay, maneno kwa makali kidogo. Huyu anaitwa Data Z anasema Makonda ni kiongozi mwenyewe amejawa na kiburi sana. Huku anasema kwamba anaitwa Maystyle. Maystyle anasema kwamba nitasimama na Makonda, Makonda ni Trump wa TZ. Walianza kwa kukata kutaka kuringa kuvuliga nadhani ni kuviringa reception yake. Okay, naam. Comment ni mbali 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 mbali. Anaitwa Benjamin. Benjamin anasema kwamba hii tume ya haki za binadamu huwa sijui hata faida zake, kuwepo kwake watu wanapotea na kukamatwa ovyo na polisi. Sasa watachukua hatua gani zaidi ya kujifurahisha? Okay, comment ni mbali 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 mbali. Anaitwa Geba anasema watu wanatekwa na kuuliwa na hawahusiki hapo kituo cha Oyster Bay. Okay, hizi ni comment za Watanzania, ameweza kucomment walioko ndani na nje. Huyu mwingine anaitwa King Cobra anasema ni upotevu wa muda na pesa, itamfanya nini sasa? Okay. Okay, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Bwana Lumumba. Lumumba anasema kwamba kwa nini wananchi tunapodhulumiwa na kukosa mtetezi hii tume haijitokezi kutetea? Wao ni kusubiri mtetezi wa haki za watu akosee katika utendaji ndipo watujulishe. Huyo ni Patrick Lumumba. Okay, naam, message comment ni nyingi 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 hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, comment ni nyingi nyingi kuhusu hili sakata. Unaitwa Rek anasema kwa hiyo Gekul amesafishwa. Okay, naye anahoji hapa. Basi Watanzania wameweza kutuma comment nyingi nyingi, ukifuatilia hapa katika Facebook, Twitter, mtandao wa X, watu wameweza kucomment nyingi nyingi kuhusu hili swala la Paul Makonda kuweza baada ya tume ya haki za binadamu na utawala bora ya kumkuta na hatia ya matumizi mabaya ya madaraka Paul Makonda.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.